Karibuni ilisemekana kwamba eti penzi la ndugu zetu mastaa, mmoja wa muziki wa kizazi kipya na mwingine wa Bongo Movie, yani Jacqueline Wolper na Harmonize, kwamba jini mkatakamba kapenya katikati yao na hawako tena pamoja. Ikasemekana kwamba eti Harmonize yuko na binti mmoja wa kizungu, eti tayari kisha mpachika kibendi, eti bibie amechora mpaka tatuu ya jina la Harmonize kwenye mikono yake, eti bibie wakishua, eti dada yetu Wolper. Wolper nikamtafuta akasema kwamba nimuulize Harmonize hizo habari. Harmonize kipindi hiko hakuwepo Bongo. Halo.
Nakusikia.
Mambo vipi mzee baba?
Shwari, bye bye.
Poa bwana, nasikia kuna Harmonize tour inakuja.
Sudi ya Harmonize Tour kuja Harmonize Tour, sio Harmonize Tour. Harmonize Tour itafanyika Tanzania nzima, lakini tunaanza na Mtwara tarehe 12 ya mwezi wa 5, lakini pia Masasi tarehe 13 mwezi wa 5 na Nachingwea pia tarehe 14 mwezi wa 5. What's good?
Unarudi nyumbani uongo?
Lazima tuanze nyumbani kwanza, kwa sababu bila wao kunisupport na kuniamini, sioni kama sehemu nyingine pia wangepata nafasi ya kuniamini.
Hivi umerudi lini? Ulikuwa nani nchi za ugaibuni eh?
Nilikuwa Zimbabwe, nilikuwa na project, tulikuwa na rekodi Nadia Prize, tulikuwa na record audio, tukashoot na video kabisa, ndio imeniweka.
Wa Zimbabwe wana video kali au mlichukua watu wa South?
Ama Safina director hapa hapa. Safina director hapa hapa nyumbani tukaenda naye Alfan.
Acha. Sema Show Me sasa hivi linaenda.
Nashukuru bwana. So unajua kile kidogo watu tunafanya kitu kidogo, lakini mashabiki wanapokea na kufanya kikubwa, so tuna appreciate na wana appreciate tunachokifanya, so tunashukuru sana, endelea kutusupport.
Shilawadu wanaomba uwapigie kidogo tu chorus.
I say, I show me, show me, show me una violence. Wamenichotea mbali. Ehe.
Mwenzako wa feel so lonely nikikuona.
Wamenichotea mbali. Nipe ripoti please. Kama na drive hivi naenda kumchukua Chibu airport kwenye foleni hapo.
Ah, sikia uko na nani Wolper hapo?
Hapana, siko naye. Kwani natembeaga naye kila siku?
Ah, watu wakasema oji ni mkatakamba kapita katikati yenu mmeachana.
Ya, kila kitu kinawezekana, kwani Aliam na hao wenyewe walipotezana miaka kibao, wakaja kuonana kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo ndo uko na ule Muitaliano.
Balotelli au Mwitaliano gani unamaanisha?
Yule dada mzungu.
Sana hayo mambo bwana Sudi bwana.
Shilawadu anasema eti umempiga na kibendi kabisa.
Do, alhamdulillah. Wana ni baraka hizo. Sababu atabiri Shilawadu, atabiriki vitu vingi na vinatokea kweli. Yaani kaka ni baraka hizo. Mungu labda anaombewa heri. Mtoto sio kitu kidogo.
Wakishua sana yule.
Alafu ukizingatia crew nzima nimebakia mimi tu, Vanny Boy ana mtoto, Richard Martin pia na Baba Wensi, Baba T, Baba Nira, ni kwa nimebakia mimi sasa. Na baraka zinakuja, you never know.
Kwa hiyo Wolper umemwachia achaje sasa?
Tuongee vitu vingine bana, bwana Sudi bana.
Wadhifa umemwachia wadhifa.
Sudi, niko kwenye foreign, tunaweza tukaongea vitu vya msingi hivi afu tukaendelea na mambo mengine.
Na kuhusiana yule dem sasa hivi yule wanasema mlikutana Zanzibar yule.
Sehemu gani?
Yule Muitaliano unamjua?
Mbona lazimisha namjua wakati naona naye wewe ulikuwepo?
Amejichora mpaka tattoo yenye jina lako.
Tu ni nini? Kwa unajua hamu iko peke yake tu duniani.
Harmonize yuko mmoja bwana.
Sudi, nadhani tukipata muda mzuri tutazungumza tukipata muda mzuri, lakini kwa sababu sasa hivi na drive naenda airport, nadhani vitu vya msingi vyote nishakujibu brother Sudi, right? Busy. You.
Woyo sasa sikia baba.
Ah, wewe bana tusikie nini bana brother Sudi?
Ni kweli umeachana na Wolper?
Brother Sudi muulize yeye, simuulize mimi bana.
Yeye kasema tukuulize wewe.
Sina cha kujibu.
Na hapo kati alishutumiwa kwamba sijui mambo ya nini ng'onda na nini na nini, hivi ni kweli? Halo? Harmonize? Harmonize? Jini mkatakamba kapita. Jumamosi hii tukutane JM Hotel and Night Club. Shilawadu Shilawadu. Tutakuwepo na Shishi Baby, Tundaman, Msaga Sumu na Dulla Makabila. Manzese, kituo cha Tip Top. Ulizia JM Hotel and Night Club.
U-heard?